Awasalimie.
Watu wa Vihiga, hamjambo. Ninaitwa Jared Okello, mbunge wa Nyando. Nina machache sana kwa kulingana na masaa. Your Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, my brother and friend, the Prime Cabinet Secretary, Honorable Musalia Mudavadi, and riding on the already established floor of salutations, I have very little to say. Your Excellency, as a community from the Luo Nation, let me take this opportunity to thank you for according Baba the most dignified funeral ever seen on this part of the Republic. And Honorable Mr. President, we as a community are now certified orphans. And I've never seen any orphan giving conditionalities. And therefore, our quest to work with you and to lend you support is both unequivocal and unconditional. And Honorable Mr. President, we will stand with you because of what you believe in and what you have done. It may be lost to many that on the 30th of June, as we were turning a new page for financial and fiscal year, Mr. President, together with his cabinet secretary in charge of Treasury, had already sent all the monies accruing to counties under devolution. And Honorable President, as members of Parliament, we also received all the monies under NGCDF. And therefore, this year, we are beginning on a new slate with you, Honorable Mr. President. Honorable Ruto, as a community, even as we mourn, we want you to hold our hands. Baba led us for the last 40 years, and we are giving ourselves to you, Honorable President, to work with us and walk with us. Finally, I am giving you an official invitation to begin visiting Migori, go to Homa Bay, and go to Siaya. Then let us have all the mothers of campaign rallies in Kisumu, and we will receive you. God bless you, and I thank you.
Asante. Huyu anatoka Kisumu County. Next is Siaya County, mbunge wa Gem.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya and the ADC fraternity. Mungu ni mwema kila wakati. Your Excellency, leo nimesikia mambo mazuri hapa kwa kanisa sana. Ile nimesikia kumbe hata sisi watu wa siasa tunapangiwa. Hata watu ya dini wanapangiwa, bishops. Kumbe tuko pamoja kwa kupangiwa. But the last thing the bishop said, it is in giving that we receive blessing. And Your Excellency, I know that you give a lot of contribution in the church. I also give what I can. But I think what is important in giving, we are giving so that one day our names will be in the book of life. So that when Jesus comes, we'll be counted as those who are with him. And more important, the bishop said, if you give, unapata nini? Baraka. Your Excellency, because you have given to this church, mimi nitakuwa sasa director ya two term. Na usitishwe na vijana dogo dogo. At my age now, I've done politics in this country. If vijana dogo dogo hapa kwa ODM, endeni pole pole. Thank you.
Thank you. Tutoke Siaya tuende Nairobi County, mbunge wa Mathare.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Your Excellency, kanisa cha la ADC. Mimi ni mbunge wa Mathare, naitwa Anthony Oluoch. Niko na jambo mbili peke yake. Ya kwanza niweze kumshukuru His Excellency the President kwa ile msimamo alikuwa amesimama na baba wangu Raila Amolo Odinga. Niko na jambo moja kwa hiyo vile alikuwa amefanya. Tumeambiwa kwamba he gave to Raila what the previous governments could not give to our father Jaramogi. But what I remember, Kwa sababu mimi I was bereaved at that time. I watched the passing and interment of my father Raila nikiwa nyumbani. I had lost my own father and I had to bury both in 2 days. When I was watching, nilisikia Mheshimiwa Ruto akisema something that made me shed tears. He called Baba the people's president. Bwana Yesu asifiwe. I welcome the debate by people that in 27 tutakaa na marafiki zetu, that you show me who are our friends. I know who is not our friends. There are people who when Baba died wali celebrate kwamba Baba alikufa, Mungu amemchukua. In 27, those are not our friends. I know those who celebrated when Baba lost at AU, when His Excellency William Ruto alitembea na Baba hapa kihapa. Those are not our friends. Tukifika 27, I welcome the debate to be convinced that we have better suitors and better friends than William Samoei Ruto. Bwana Yesu asifiwe.
Tukibakia Nairobi, mbunge wa Lang'ata Jalango.
Kanisa ya ADC, Bwana sifiwe. Asante sana. Mimi naitwa Jalango, mbunge wa Lang'ata. Leo Bishop amesema hapa kuwa wanasiasa tuko ndani ya shimo na kuna kitambaa itatumwa ikuvurute ikutoe ndani ya hiyo shimo, na naona mtu wa kwanza mwenye atatoka kwa hiyo shimo ni Rais William Samoei Ruto, kwa sababu ya hizi barabara anajenga, atapanda juu. Kwa sababu ya hizi nyumba zinajengwa, atapanda juu. Kwa sababu ya hizi soko zinajengwa, atapanda juu. Na kwa sababu ya hizi stadium zinajengwa, atapanda juu, na yeye ndiye atatangulia kutoka nje. Na kuna bishop amesema hapa, yeye pia anataka umtembelee, na kuna kitu anataka kukuambia juu ya 2027. Hata usimtembelee sana, kwa sababu nilikuwa nimesikia ni nini atataka kwenda kukuambia. Anataka kukuambia wewe ni two term. Ele tu mtembelee, lakini hiyo ndio habari alikuwa kuambie. Asante sana, Mungu awabariki watu wa Vihiga.
Asante mbunge wa Lang'ata. Sasa turuke tuende Teso, mbunge wa Teso South Mary Emaase.
Wananchi wa Vihiga, mjambo? Mirembe. Asanteni sana. Mimi natoka Teso na nimelete salamu kutoka Teso Kusini, Teso kwa jumla na pia Busia. Mumezipokea? Asanteni sana. Yangu yatakuwa mafupi sana. Mheshimiwa Rais, ya kwanza ni shukrani kubwa sana kwa ile kazi umefanya ndani ya hii kanisa, kwa hiyo baraka umebariki kanisa, na pia kwa ile kazi ya maendeleo unafanya katika Kenya mzima. Juzi tumekuwa na wewe Busia, umetupatia miradi mingi, umezindua mingi. Endelea kufanya hiyo kazi ya maendeleo Kenya mzima na pia kwa makanisa. Nikimalizia, watu wa Vihiga hai, nyinyi ni watu wazuri sana. Nimefurahia jinsi ambavyo mmekaribisha sisi, mmekaribisha rais na upendo, na nimeona ile umoja ambao iko ndani ya Vihiga. Kwa hivyo ombi langu ni moja. Sasa hii umoja urialala, si ndio? Tukuje pamoja, tushikane kama Western Region. Sisi zote mara hii tumeongea na viongozi wetu Mudavadi, Wetangula, Oparanya, na sisi wabunge wa Western tunasema tutembee pamoja ndani ya broad based. Tuweke kura zetu zote leo hii.